Chama cha Wakemia Tanzania na Mtandao wa Afrika wa Uchambuzi wa Kemikali na za Viuatilifu na Vichafuzi Vingine ANCAP havipo kwa lengo la kutengeneza faida, bali ni umoja wa wanasayansi wanaojitolea kushiriki kuendeleza na kuhamasisha tafiti na matumizi ya sayansi za kemia katika kutatua changamoto mbalimbali za jamii zetu na pia kuchochea uchumi wa viwanda na maeneo mengine ya uzalishaji mali. Tusiridhike na kutoa machapisho na kuwasilisha machapisho hayo kwenye makongamano tu. Kwa maana nyingine tusiishie hapo. Twende mbele zaidi kidogo kwa kuhakikisha kuwa matokeo ya tafiti zetu yanatatua matatizo halisi ya jamii. Yaani tupate bidhaa au huduma zenye mashiko kutokana na tafiti zetu. Matokeo ya tafiti yatakayowasilishwa katika mkutano na kongamano hili, zikiwemo bunifu mbalimbali, yataendelezwa na kufika katika hatua ya kuchangia katika kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya watu wetu. Dhamira njema ya serikali ni kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu. Mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 unasisitiza uchumi jumuishi ambao msingi unajikita kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuendeleza stadi za kazi, yaani skills development, zinazoendana na kasi ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Tumetambua na kuhakiki teknolojia asilia zipatazo 466 zilizobuniwa nchini na kuziingiza katika kanzidata ya wizara inayorahisisha upatikanaji wa taarifa kuhusu teknolojia hizo. Lakini pia ili kuendeleza wabunifu wachanga hasa na wanaochipukia, wizara imeanzisha kumbi za atamizi, innovation spaces and incubators za ubunifu.
Nafasi ya wanakemia, wakemia katika jamii, moja ni kutumia utaalamu wao kushauri tena kwa lugha rahisi tunapoenda kwenye jamii ya kawaida, kwamba ni kwa namna gani sayansi ya kemia inaweza kuwa ni ya muhimu katika kuboresha afya za wananchi kwenye matumizi sahihi ya dawa, kwenye matumizi sahihi ya kemikali zinazozunguka. Hata sabuni tu ni kemikali. Moja ya fanikio ambalo naliona sasa ni mwamko kuwa mkubwa kwa wasafirishaji, wakiwemo madereva, wakiwemo wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri. Wanatuletea madereva kwa wingi kuja kujifunza kwa mkemia, na sisi tukaona kule kuletewa tu moja, pengine hilo na lenyewe ni sehemu mojawapo. Lakini sehemu ya pili, wengine wakishatupa taarifa tunawafuata, tunawafundisha pale walipo kwamba unaposafirisha kemikali unahitaji angalau upate elimu hii ya msingi, kemikali ni nini, tabia ya kemikali unayosafirisha ni nini, ukipata madhara njiani ufanyeje. Lakini pamoja na hao tunawashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi, kwa sababu kuna baadhi ya kemikali hatarishi kwenye hilo tunasema tumefanikiwa kwa kushirikiana na vyombo vya serikali vyenyewe, kwa sababu nao wamekuwa mstari wa mbele sana kutuletea askari kwa ajili ya kujifunza.
Na mkutano huu unahusisha wakemia kutoka nchi mbalimbali. Tuna wakemia wa hapa nchini Tanzania ambao wanaotoka katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu, lakini wengine wanatoka katika taasisi za utafiti. Tuna kundi kubwa kutoka katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu wale ni wakemia na mkemia mkuu wa serikali naye tunaye, lakini pia tuna wengine kutoka Tanzania Bureau of Standard TBS. Kwa hiyo jambo kubwa hili hapa sasa linalozungumzwa hapa leo ni tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na wakemia wetu hapa nchini.